Habari nzito.
Najua inakuuma sana wifi, lakini ndio ilisababisha yote haya.
Ni kweli kabisa na unachosema, ila kovu nililonalo moyoni ni kubwa mno kiasi kwamba nawaza hata angekuwa na nguvu sijui angenifanya nini.
Hawezi kufanya chochote kwa sababu ulifanyiwa kutaka mwenyewe. Na kwa nini usimfungulie kesi ya ubakaji?
Jambo lililotokea ni kubwa sana, lakini naamini kuna namna tu Martin atapitia mateso, yaani atateseka kama tunavyoteseka sisi hapa, kwa sababu najua hata nikimpeleka polisi hataweza kujua maumivu ya usaliti wake.
Umepanga kufanya nini?
Mtu akikupa maumivu ya mapenzi na wewe mlipe maumivu ya mapenzi. Leo hii mimi nateseka na mume wangu anaumwa kwa ajili yake. Unafikiri yeye atakuwa salama?
Sawa, lakini kuwa makini isije kawa mbaya zaidi ya hii ikaja kuleta matatizo mengine.
Usijali na we relax.
Mimi nadhani tumeongea vya kutosha sana. Alafu mimi huwaga sinaga maneno mengi.
Naam mwamu.
Kikubwa ninachotaka kusisitiza, kama sasa hivi dada yangu unaye wewe, sihitaji aliyotokea ajirudie tena.
Na kingine tu mimi nikuhakikishie bwana Mwamu kwamba amini dada yako sasa hivi yupo sehemu salama. Ondoa shaka kabisa. Mimi sio masuala kama John Cena kwanza kupigana vya yani yuko soft hapa sasa hivi. Kuwa na amani, relax.
Unajua hayo maneno hata kwenye kanga yapo. Alafu mimi napendaga sana mtu ambaye anatoa ahadi alafu anatimiza ahadi. Ila itaniuma sana na itakuja kutokea kitu ambacho cha ajabu sana ukija kuivunja ahadi. Kwa sababu mimi ni mzuri ila ni mbaya. Sasa sitaki uone upande wangu wa pili. Nampenda sana dada yangu kuliko kitu chochote kile.
Habari nzito ya
Kwa kweli hata mimi sijui siku hizi Mjusi anaishi wapi.
Sasa huyu bwana atakuwa yuko wapi? Kwa sababu toka atokea haya mambo yule bwana mimi sijaonana naye kabisa. Na namtafuta kwa udi na uvumba, kwa sababu nikionana na Mjusi tu ndio inakuwa rahisi ya mimi na yeye kuyamaliza, lakini pia kumfikia Mayele kwenda kumaliza hili swala kabisa.
Kwani ukimpigia kwenye simu yake inakuwaje?
Kwenye simu yake hapatikani kabisa. Mwanzo ilikuwa nikipiga ilikuwa inaita, mwisho wa siku ikawa kama imezimwa, ndo simpati tena. Na najua kivyovyote vile yule bwana amekasirika sana sana.
Na yule bwana hasira zake waga zurudi nyuma.
Na kwenye masuala ya hasira, yule hasira anazo, kwa sababu haiwezekani mtu msingizie kaua alafu akuachie. Hiyo ni mbaya hiyo.
Ni baya. Ila hilo swala seti ndio baya zaidi.
Umeona piga kwenye mshono?
Kama iwe piga kwenye kidonda.
Mimi kama nilivyokuambia Mwamu, hilo ondoa shaka, usio na wasiwasi kabisa. Yupo sehemu salama na mimi ninakuhakikishia nitamlinda, nitamjali, nitampenda kama mboni ya macho yangu. Kwa hiyo kuhusu hilo wewe ondoa shaka, usio na wasiwasi kabisa. 100%, 100% yuko soft and clearly.
Baridi, angalia angalia basi, mimi nikaangalia angai angai zangu mbele huko.
Ah, mambo sasa mpa. Ngoja hapo. Kuna kidogo hapa. Nikupe angalau.
Chana nayo yote hii. Next time.
Hapa sasa ukisikia shuka haina mfuko ndo hii. Mungu ninusuru.
Habari nzito ya usaliti.
Sikiza, tuachane na hizo taarifa. Nilichokujia hapa ni kwamba namtafuta Mjusi tu only. Kwa hiyo wewe ukimwona Mjusi mpe taarifa zangu, au ukimpata niambie ili mimi nije kuongea naye. Tumemalizana?
Habari nzito ya usaliti wa mapenzi. Habari nzito ya usaliti wa mapenzi.
Na
He, kaka unaongea?
Ndio mimi naongea, lakini sitaki wifi yako ajue, kwa sababu akijua nahisi naweza nikafa kwa pressure tu. Bora nikae kimya tu, mdogo wangu.
Ni kweli kaka, hali sio nzuri kwa sasa, hata yeye wifi pia anajutia.
Lazima iwe hivyo mdogo wangu, kwa sababu usaliti uliotokea ni wa kijinga sana. Mimi nikasema nisimlaumu mke wangu, lakini ndio hivyo, tayari imeshatokea, hakuna jinsi.
Msamehe tu mkeo, muishi kama zamani. Mimi siwezi kumlinda mtu mzima.
Nalielewa hilo na lakini si unaona kaka yako anaumwa. Basi naomba mdogo wangu uendelee kunihudumia mpaka pale nitakapopona. Alafu baada ya hapo nitakuruhusu uende nyumbani, sawa?
Sawa, nitakuwa namwangalia, lakini punguza presha yako.
Hakuna shida. Ameenda wapi sasa?
Alisema anaenda sokoni.
Habari nzito ya usaliti.
Na mdogo wangu, unajua jinsi gani ninavyokupenda. Yaani na mpaka nimekutoa kijijini, nimekuleta hapa, basi kaa ukijua nimekuamini mno. Nachohitaji mimi kwa sasa hivi, nataka huyu wifi yako umchunguze mpaka pale mambo atakapokuwa sawa. Sijui unanielewa?
Sawa kaka, nimekuelewa.
Na sio kunielewa tu, yaani huyu hautakiwi utoke naye kawaida. Hakikisha ukitoka naye uangalie anazungumza na nani na kitu gani anachokifanya. Nyendo zake zote unaziweka hapa na taarifa unanipatia. Tunaelewana? Na
Hiyo haina shida.
utakapofanya hivyo, na hakikisha mwakani, mdogo wangu, nakuahidi nitakupeleka ile kozi yako ile ambayo unataka nikupelekege, sawa eh? Na najua hapo umefunga somo unayo, sikukuu ikifika nitakununulia nguo, sawa?
Yaani nitafurahi.
Lakini hakikisha majambo yangu yanaenda sawa. Baba, basi nenda ndani.
Umemruhusu sokoni ende peke yake?
Sasa ningekuachaje peke yako hapa nyumbani?
Da, ilitakiwa mfuate huko huko sokoni, asiache hata nukta ya unyayo wake. Tayari kashakosea mdogo wangu.
Kiukweli mimi sikujua kama ni wewe uko pale ndani. Na laiti ningeelewa hilo, nisingeruhusu wewe uingie.
Mimi ninachotaka kujua ni mara ngapi huwa mnafanya huo mtindo, na ni wanawake wangapi mmewatumia kwa huo mchezo wenu wa kuwekea madawa?
Sikiza nikwambie dadangu, kwa Martin ni mara ya kwanza na mimi ndo nilimpa hiyo idea. Nilijua tu ni danga tu la mtaani ili alikomoe.
Lakini sio tabia yetu kabisa.
Kwa hiyo kama ingetokea labda mimi nimekufa, huo msamaha wako ungeupeleka wapi? Unadhani mume wangu angekusikiliza wewe?
Sijui ingelikuwaje na sijui angenielewaje.
Sasa basi, usijaribu kufanya hivyo tena katika maisha yako, kwa sababu kwenye hii dhambi na wewe umo. Na ufikirie kwamba itakutafuna maisha yako yote, wewe pamoja na kizazi chako. Hata kama mwanamke mmemwokota mtaani au mmemkuta anaomba msaada, anataka kusaidiwa, sio lazima nyinyi muweze kumfanyia unyama eti kumwekea madawa. Unafikiri huo ni ubinadamu?
Sawa dadangu, nimekuelewa na haitojirudia tena kumpa mtu tena geto langu. Nimejifunza, naomba unisamehe, sitorudia tena.
Sawa, mpe taarifa huyo Martin, haiishi mpaka iishe. Sawa eh?
Pole na kazi.
Mashikolo mageni. Huyo ndo atakuja kunisaidia mimi kabisa kumtetea kwa mke wangu arudi hapa huyu. Pole na kazi.
Habari nzito.
Samahani wifi, naomba kuongea na wewe. Ulikuwa wapi?
Unaniuliza nilikuwepo wapi? Ina maana mtu mzima mimi naweza kupotea nilipoenda au?
Kaka alikuulizia nikasema ameenda sokoni.
Hilo jibu linajitosheleza. Kwa hiyo hauna maana yoyote wewe kuendelea kuniuliza mimi nilikuwepo wapi.
Lakini kaka aliniachia eneo na kuangalia kila unapoenda.
Shemeji yangu, najua umechoka. Nimekuandalia maji ya kuoga ukaoge, kisha baadaye upumzike.
Kwa nini unafanya hivyo wakati unajua kabisa wewe ni shemeji yangu, sister in law?
Sasa mimi badala ya mkeo kuzaliwa nafuata mimi. Kwa hiyo majukumu mengine naweza nikayafanya.
Sio kila ambayo alikuwa analifanya dada yako wewe unaliweza. Vitu ambavyo alikuwa anafanya dada yako vingine wewe huwezi kuvifanya. Huo ni uongo.
Na mimi sijasema yote alikuwa anafanya dada. Nimesema yale ninayoweza mimi.
Nafikiri tumeelewana hapo. Sirudi tena.
Sawa, nimekuelewa shemeji yangu. Jiandae basi kaoge.
Anataka nini mtoto? Mbona simuelewi? Yeye ajui kichwa changu hapa kina matatizo kiasi gani. Alafu bado unapeleka kwenye ngo hizo hizo. Oh, nitakuja kukufiligisa. Shauri lako.
Nachekesha kweli. Kwa mtu mzima anachungwa kwamba mimi ni under 18 eti ninapoenda naweza nikatoa taarifa kwamba ninakoenda mnifuatilie nitapotea. Yaani wewe unaweza kunienda mimi nyumbani kwangu kweli?
Kwa maagizo ya kaka, na unajua kabisa anavyoumwa. Kwa hiyo ni vyema ukatulia kwa kipindi hiki mpaka atakapokaa sawa.
Sawa, nimekuelewa.
Ndugu yangu, nimekuja hapa kwa heshima Na kwa sababu najua mimi na wewe ni kitambo toka enzi hizo Msanga Ngongele, na ndio maana nimefika hapa, ila sitaki Martini ajue ninapoishi wala wewe, kwa sababu yale yaliyotokea ni mazito. Ndio maana nimeamua nijitenge, nikae mbali kabisa, ili tu tusije tukagombana huko mbele ya safari.
Sawa, nimekuelewa. Nimekutafuta Mjusi kwa sababu moja. Martini yeye aliongea kwa good way.
We baba, nishakwambia mimi hata awe godi nyuzi, mimi sitaki ajue chochote. Eh? Mbona unakuwa mbishi mbishi wewe unielewi? Sikiliza bwana mzazi. Wewe ndio umesababisha matatizo ya mara ya kwanza. Nimekusamehe. We baba we, awamu hii ukiakoroga nitachukua hiyo ngozi yako hiyo nikuchune nikaipike supu. Nadhani wewe unielewi vizuri wewe.
Nisamee mimi. Najua unapoingiliaga wema mwisho mbaya. Hivyo nikae mimi pembeni niwachie nyinyi.
Hey, nyota yako wewe ni ya panya, haupendwi na binadamu wala na paka. Kwa hiyo katika hili swala far away, kaa mbali ndugu yangu. Nadhani umenielewa. Top to him. Nimaliza hapo.
Usaliti wa mapenzi baina.
Shem. Shemeji. Shem.
Hey.
Samani Shem, yale maji nilokuwekea nimeenda kuyaoga. Kwa hiyo nitakuchotea maji mengine. Ila kilichonileta hapa nilikuwa na shida na mafuta.
Ingia pale chumbani kwangu kwenye meza utakuta pale juu.
Shemeji, uliniambia kuwa nisifanye vitu vyote vilikuwa navifanya dada. Kwa hiyo kama unaweza ukanifuatia halafu ukaniletea, au kama vipi twende wote ukanipe.
Kumbe? Hebu subiri hapo.
Yaani mpaka kieleweke. Asante Shem.
Nenda kajipake wewe Sero.
Ina maana mume wangu ishafikia hatua mpaka unaniletea mdogo wako hapa ndani anilinde, anichunge mimi nisiende popote, kwamba wewe sasa hivi hauna imani na mimi. Mbona mimi ndo niliamua kukuambia mwenyewe ukweli. Sikukuficha kitu chochote mume wangu, niliamua kukiri mwenyewe makosa yangu juu yako. Kwa nini hauniamini? Na kama ni kuchiti, mbona hata wewe ulinichiti? Na tuliambiana kabisa ni kila mtu amsamee mwenzie ili maisha mengine yasonge mbele. Mbona nifanyie hivyo mume wangu? Na kama kuhusu hili la Martin, ni la kwake mwenyewe. Yeye mwenyewe ndo alifanya makusudi, lakini si kwa matakwa yangu.
Ibilisi huyo. Nitafuta nini mimi? Mungu nisaidie nipite kwenye hili. Njoo, Simba njoo. Njoo Simba, njoo.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Huyu mwanamke ananiletea shida, ila tapambana naye. Sawa? Unilinde kwenye moja na mbili. Sawa? Ng'ata. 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 We, kwenda huko. Kaa chini, lala. Lala. Lala chini. Tulia hapo muda wote. Ah, kwani nimekwambia uning'ate? Pumbavu nini? Tatizo tu. Hapa nikishinda shinda nyumbani huyo anaweza kafanya lolote. Utajua mwenyewe la kufanya.
Sawa. Pengine labda mimi nishakuwa ni mkosefu kwenye maisha yako. Unahisi labda mimi nakukosea kila siku. Ushakuwa labda unipendi tena, unihitaji niwe karibu yako. Ni ruhusa tu mume wangu kuniacha. Unaweza ukanipa talaka, mimi nikaendelea na maisha yangu mengine, ili nikupe furaha wewe tu mume wangu, nisiendelee kukukwaza. Labda pengine ninapoendelea kukaa hapa ndani nazunguka, unaniona na kuumiza. Labda mimi nikiondoka wewe utakuwa na furaha mume wangu, nikupe uhuru.
Hapana mke wangu.
Habari nzito ya usaliti wa mapenzi. Watu wanafanyiana visa, matendo ya kutisha, wengine wako offside kabisa, wanaua bila hata kupepesa. Habari nzito, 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 bila huruma wanagawana hizi damu. Habari nzito inakabako, tunatembea juu ya machozi ya jana. Habari nzito, mzigo kwa moyo, nafsi zingine zinajutia gizani kwa maamuzi ya kukurupuka. Habari nzito inarudi kutusuta. Kuna alifunga ndoa kwa haraka, akaamka ndani ya njia ngeni, akatupa ndoto zake dirishani, kwa sauti za kesho itatengemaa. Kuna aliyeuza rafiki kwa ahadi ya kesho laini, sasa naongea na kivuli, akihesabu makosa ukutani. Habari